Barabara kabisa, na leo nakuletea habari kuna huzuni, ukweli wa mambo huko hapa. Huyu ni mjamaa na landlord wake amekuja kumfungia nyumba ama kumuitisha hela. Yeye akamwambia, "Mr. John, nimekujia hela zangu, rent for today." Akamwambia kama si hivyo, kesho asubuhi nitaweza kuwafungia nyumba. Ako hapa na mkewe na watoto wake wote. Mke akajaribu kubebeleza landlord, lakini nilisikiza vile landlord aliweza kumwambia, "Tomorrow morning at 8 a.m. I'll lock your house." Jamaa wetu hakuweza kupoteza muda, akachomoka kwenda kwa marafiki na kuwaomba, akiwaambia ukweli wa mambo, tomorrow atakuwa homeless, manake ameweza kuonewa na landlord wake. Sasa huyu ni rafiki wa pili anajaribu kumbega aweze kumpa, akapigia mwingine cheki, akachukua simu akaweza kuwapigia marafiki wake wengi akiwaomba 100 dollars. Akampigia mwingine naye akamwambia, "I wish in something about just paid last cash business." Alitumia pesa za mwisho kwa biashara yake akimwambia oh, akampigia hakufa moyo, akaweza kumwambia, lakini hata huyu akamwambia leo, siku ya leo haijakaa. Kwa hivyo akapigia madamu mwingine naye akamwambia namna gani oh, ataweza kumsaidia after one week. Na sasa usije ukasahau jamaa wetu anadai fedha za kulipa rent, manake atafungua siku ya kesho. Akawapigia mabesti ama marafiki wote, anadhani anaweza pata usaidizi kwake. Dada alikuwa amechanganyika marafiki wake wote, lakini cha kushangaza ni kuwa naenda kusaidia na laki dola 20. Mwingine naye anamwambia namna gani, ati anga sijui ametumia milioni 10 sijui kufanya nini. Oh, lo, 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 ya jamaa wetu afanye nini? Akampigia mwingine akamwambia ati wako na mjei kanisani anatafuta, wakaweza kucontribute shilingi 3,000 ndizo wanatafuta makosa. Akaingia kwa mtandao wa Facebook akaweza kuandika akiomba ama kusema ukweli wa mambo, naonekana kwamba ataweza pata usaidizi kule. Oh my God, hebu tazama ukweli wa mambo vile kinaendelea kutendeka hapa. Aliweza kuandika kila kitu, lakini after 6 hours later hakuna kitu aliweza kupata usaidizi wake, hata ma link, hata ma comment yoyote ile. Watu wote walikuwa wanajiangalilia mkewe. Sasa kwa hapa akashindwa wafanye nini, watende nini. Jamaa wetu akasema, akaambia mkewe, "Wacha basi niondoke sasa, sababu nimewapigia wote na hakuna amenisaidia, niende nikawaone moja kwa moja, maybe tutaweza kupata umoja ambaye atatupa zile hela." Makosa mkewe akajaribu bia koja kesho. Akiwa njiani hivi makosa alipatana na lori akagongwa mara hiyo hiyo yake ikawa kabut. Makosa jamaa kabla apumzike akakumbuka yale alikuwa anafanya, lakini yake ikawa kabut. La kushangaza ni kuwa kama haujakaa fiti, kaa proper. Friends post John on the Facebook, ile ile tu alikuwa ameandika lip, ameweza kutoa God's 100 nini umbai. Mkewe akalia, watoto kaweza kulia, ule ule tu landlord akaja akamwambia, "Don't worry, don't lose tu," kumwambia ya kwamba ataweza kuweza kumpa fedha ule aliweza kuwafungia nyumba. Marafiki wake wakajitokeza kwa wingi. Sasa fedha ama hela zikaweza kupatikana na kuambia, amini usiamini, kampuni ya CEO ikamwambia itaweza kumpa shilingi 500 dollars. Ule alikuwa amempa after 2 weeks pesa zikapatikana mara hiyo hiyo. Sasa kama unaweza patikana pale value support, saa hii tuko milioni na mia juu na jamaa wetu aliweza lakini mke wake akawauliza, "Mnajitokeza saa hii kufanya nini? Mke wa bwanangu alikuwa anadai ama anahitaji shilingi 100 dollars. Why this money you are bringing for to do what?" Na hazitaweza kumfufua bwanangu akiwa na uchungu mwingi. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu, hii habari inatuonyesha kinaga ubaga, our lifestyle true of matter is here. Naye huyu anatuambia ya kwamba is good to help somebody when he is alive, to give him his flower and to wait until the day ambaye hata hataona ukiweza kumpa usurulu yaye. Tufanye nini? Tutende nini? Na ndivyo ilivyo maisha ya sasa hivi. We are not helping the time mtu anahitaji usaidizi, lakini tunakujaga wakati too late, my friend. Kama unataka kusaidia, Saidia hata afadhali useme mazishi yake sitaenda. Nikikuja kufunga hii historia ambaye ametuweza kutuandalia hii, Mungu ambariki na amuonekanie. Huyu ni yule tu yenu alikuwa studioni, naye si mwingine ni Jaji Schools akiwa na huzuni. Mwenyezi Mungu aweze kutupa kitu tusome na hii. Kwaherini na Mungu aonekanie.